Shalom, Bishop MK Moses Mchika. Haya mahubiri ambayo unaenda kutazama yatajenga moyo wako. Kuna watu wanapandwa katika maisha yako. Kule kazini unapata kuna watu wako pale wanaitwa mapandikizi. Nataka nikufunze kuhusu mapandikizi kwa sababu umepitia mambo magumu kwa sababu ya wale watu ambao wamepandwa katika maisha yako na wamekutesa na wamekufanya umeumia. Unapoendelea kutazama mahubiri hayo, ni kukaribisha kanisani kwetu, na ikikubariki, ukiguzwa na ungependa kujua ni kuondolee mapandikizi katika maisha yako, naweza waondoa mapandikizi hao. Piga simu, andika message, nami nitaweza kukuhudumia. Ujumbe huu ni wako. Mungu ana sababu kwa nini leo umekaa hapo na unasikiza message hii ambayo nitakuletea. Wacha tuingie kwa mahubiri.
Tafsiri ya pandikizi ni roho au kitu. Na niko nakupatia tafsiri ya pandikizi. Pia ni watu wanaowekwa katika eneo au nafasi ili kufuruga mambo ama jambo jema. Wakati kunatokea kitu kizuri, kazi, ndoa, biashara, kuna watu wanawekwa hapo, kazi yao ni kufuruga, ni kufuruga ukose amani kabisa. Wakati unapata kazi, kunatokea pandikizi. Pandikizi ni mtu ambaye kazini kwake amewekwa hapo, amepandwa na ibilisi shetani ili akukoseshe wewe amani. Kuna pandikizi katika familia, wamewekwa hapo. Kuna watu wako hapo, wako na their family members, wakiwakumbuka hata hawawezi lala. I'm telling you. Yaani akikumbuka tu usingizi unapotea. Kuna watu wako hapo, wako na watu kazini kwao, ukikumbuka usingizi inafanya nini? Inapotea. Kuna vitu viko ndani ya maisha yako pandikizi vimewekwa ili kufuruga, na wakati kunatokea kitu kizuri lazima pandikizi apandwe hapo. Na hatutazungumzia pandikizi kama hatujazungumzia chipukizi. Chipukizi ni kitu ambacho kinatokea. So every time kuna chipuka baraka, kunatokea kitu kizuri, pandikizi kanamea hapo. Inua mikono yako, sema kila pando ambalo limepandwa kazini kwangu, kwa maisha yangu, kwa familia yetu, ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Unapozungumzia pandikizi lazima kuwe na chipukizi. Yaani lazima unapopanda kitu kwa shamba lazima kuna mea magugu, right? Magugu ikimea kwa shamba, number one, inakula mbolea, inakula nutrients ambazo mmea ambao umepanda ungetumia. Kwa hivyo mmea hauwezi kufanya vizuri. Kuna watu wamepandwa karibu na wewe, wamepandwa na adui, wamepandwa kama magugu. Uwe unacheka nao, uwe hauongei nao, ama unaongea nao, I don't care. As much as wamepandwa hapo na shetani kufuruga furaha na kazi yako, nitawang'oa. Some of you mtatoka hapa leo, alafu utafika kwa nyumba umeblokiwa. Your friends will block you. Alafu unashindwa mbona ameniblock? Pandikizi imekongolea. Kuna watu ambao wanapoanzisha kitu, like unaanzisha biashara, lazima kutokee jambo ya kufuruga biashara yako. Umeona watu kama hao? Yaani umeanza tu biashara vizuri, lazima kutokee mtu ama kutokee jambo ambalo litamea hapo kwa hiyo biashara yako na likukosesha amani. Alafu utasema biashara yangu ilikuwa tu inaenda vizuri mpaka venye kitu fulani kiliingilia, mpaka venye mtu fulani aliingilia. Sasa utakuwa unasikia unasema huyo mtu ana baraka, lakini ukisikia unasema ana baraka lakini huyo mtu ana ndoa. Sasa hiyo lakini ni pandikizi ambayo imetokea. Unaweza kosa kuelewa, lakini pengine pandikizi imepandwa na shetani. Wewe unaweza kuwa unaumia venye unaumia hivi, kumbe kumepandwa kitu katika maisha yako, ama kumepandwa mtu. Sasa leo nafanya mambo rahisi, ni kung'oa tu. Mimi nakutana kitu kimepandwa, nang'oa. Mtu amekaa, nang'oa. Napatana na kitu, nang'oa tu. Nitakupatia vitabu. Una cheo lakini wengine mko hapa mko kazini, lakini kuna watu kazini hawawapatii amani. Hata ukimwona akitoka nyuma unasema wow, Mungu umembariki na kazi. Lakini yeye kwa stress anakumbuka tu kuna wajamaa wako huko hawampi halali. Shetani amepanda kimtu, amepanda kitu. Wengine wamepandiwa kesi, wako hapa lakini kuna kakesi kamewapata tu. Kakesi kanawakosesha usingizi, haulali. Nitang'oa, wewe usijali, tutang'oa hiyo yote. Are you hearing what I'm saying? Hello? Roho hizo za pandikizi. Nimesema ni kitu kinakuja na kinakukwamilia na kina affect, kinafanya haufanyi vizuri. Either ni hali, either ni mtu, either ni kitu, ama ni roho. Wengine wana roho pandikizi. Roho pandikizi inawafuata tu.
Mkiwa vijana kama watatu, I don't know why you see three girls and you are three boys, na wanatokea huko. Nyinyi wote mnasema huyo A ni wangu, na huyu mwingine anasema hapana, huyo A ni wangu, na huyu mwingine anasema hapana, huyo A ni wangu. Ni nini hii inafanya mko three girls na three boys wasigawane tu vizuri, wa focus kwa msichana mmoja? Na huyu mwingine ukimwangalia sura ni sawa tu, roho pandikizi iko hapo, inakuwekeanga tu mask. Any potential candidate akionekana, when I say potential candidate, ni mtu mwenye anaweza kukatia na kuoe. Inajua wakati every person who is potential anaonekana, hicho kimask haukioni, lakini inakuja inaweka, inabadilisha sura yako. Wakati unapatana na kiaguza, yani watu wanakukatia mpaka unashangaa, huyu pia ananikatia. Ukienda kwa kioo unajiangalia, unasema this is not my type. Kumbe roho pandikizi imewekwa kwako. Usijali, nitaingoa leo. Basi ni nini? Mathayo 15:12. Twende haraka haraka.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 12. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa.
Wanafunzi wakamwendea wakamwambia, Mafarisayo waliposikia neno lile,
Walichukizwa.
walichukizwa. Yaani Yesu alikuwa anahubiri tu vizuri, alikuwa anahubiri tu kiroho safi, na Mafarisayo wakasikia neno, wakafanya nini? Kachukizwa, yani chuki ikaingia waliposikia tu akihubiri. Lakini wanafunzi wa Yesu wakaenda kwa Yesu wakamwambia, wakati ulikuwa unahubiri na Wafarisayo wakasikia, chuki iliwaingia. Sasa Yesu akarespond nini? Akawaambia nini?
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akasema, Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni itafanya nini? Ni nini hii ambayo Yesu aliiona wanafunzi hawakuiona? Wanafunzi walipomwambia, Mafarisayo waliposikia unahubiri wakachukizwa, hawakupenda, chuki kawaingia. Naye akasema hivi, hakusema chuki inayowekwa, hakusema hao Wafarisayo watang'olewa, akasema hivi, kila pando lisilofanya nini?
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akasema Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa hapo wanafunzi wamemwambia kiroho safi, wamemwambia wewe bwana, kuna wajamaa wamekusikia ukihubiri na wamechukia sana injili yako, hawaipendi. Yesu hakurespond akasema, unajua hiyo injili, unajua hawa wajamaa. Aliwaambia kila pando ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni litafanya nini? Litang'olewa. Kwa hivyo aliunderstand ya kwamba hao Wafarisayo ni pando limepandwa hapo ili kuharibu kazi yake, ni pandikizi fulani ilikuwa imepandwa hapo. That is why hakurespond akasema Wafarisayo, alirespond akasema pando ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni litafanya nini? Litang'olewa. Kwa hivyo dalili ya kwanza ya pandikizi ni chuki, wivu. Can I talk to you? Ukiwa na mtu yeyote ambaye ana roho mbaya, ana roho chafu na ana roho ya wivu, muogope sana, maana mtu huyo anaweza kuwa pandikizi maishani mwako. Can I talk to you please? Yaani mtu ambaye unasikia tu ako na roho chafu tu, ako na roho mbaya tu, hata kama haujakosana na yeye, usingojee ukosane na yeye. Hiyo ni pandikizi mbaya ambayo inakuzuia kusonga mbele. Muondokee tu mapema. Salimia watu wawili waulize, uko na roho nzuri, uko na roho mbaya, ama uko namna gani? Usije ukawa wewe ni pandikizi. Maana ishara na dalili ya kwanza ya pandikizi ni nini? Ni chuki. Can I talk to you? Yaani kile kinasababisha watu wanakutumia watu waharibu hiyo kazi yako, inaanza na chuki. Maandiko yanasema Wafarisayo waliposikia akihubiri wakachukizwa. Yaani kuna watu walisikia tu ulipoingia kwa ndoa wakafanya nini? Can you talk to me? Waliposikia umeingia kwa ndoa wakafanya nini? Kuna watu waliposikia umefungua biashara wakafanya nini? Kuna watu walisikia tu umepeleka mtoto shule nzuri wakafanya nini? Can you please talk to me, talk to me, talk to me, talk to me. Kuna watu walipotusikia umepata kazi wakafanya nini? Na nataka useme na sauti. I want you to say it like you know it. Kuna watu waliposikia tu umepanda gari na umeenda na mahali umeenda wanajua utafanikiwa, wakafanya nini? Wakachukizwa. Na Yesu naye hakurespond na chuki, aliwaambia kila pando ambalo halijapandwa na Baba yangu litafanya nini? Litang'olewa. Yaani kama kuna mtu maishani mwako jameni Kuchukia tu bure, ati kwa sababu uko na hii, kwa sababu uko na hii. Hilo ni pando na halijapandwa na Baba wa mbinguni. Ninafanya ibada ya kung'oa hayo mapando yote katika jina la Yesu Kristo. Can I talk to somebody right here? Mwingine waliona anafanya vizuri wakapanda magonjwa ndani yake. Kuna magonjwa inapandwa. Can I tell you something? I have a sister ambaye alikuja nimwombee, and I looked at her and she was crying and she was saying, man of God, I don't know what is happening to me. I have been staying together with my husband for the past 16 years. Lakini shida ni kwamba I am HIV positive and my husband is not HIV positive and my children are not HIV positive and we are not using any protection. I don't know what is happening to me. I told her hii sio ya kutafuta, ni ya kupandwa. Kuna magonjwa ingine unapandiwa, kuna asma ingine ni ya kupandwa. Can I help somebody here? Kuna umaskini mwingine jamaa, yani unaamka asubuhi kuhangaika, lakini wapi? Can I talk to you? Unaamka unajitia bidii, lakini wapi? Sijui kama naongea na watu wa bidii hapa. Wameamka, wamesunguka, wametaabika, lakini mambo bado haijaenda sawa. Umaskini uko tu hapo na hauondoke. Umejaribu kutafuta njia nyingine zozote unaweza. Sasa watu wanakuona kama wewe ni lazy. Hey, tell your neighbor I'm not lazy. Kuna kitu kimepandwa tu, na ndio maana nimekuja king'olewe leo. Sijui kama kuna watu wananielewa. Tunang'oa mapando ambayo hayajapandwa na Mungu.
Unapoendelea kutazama mahubiri haya, najua unabarikiwa na kuna kitu umejifunza na kuna kitu umesoma. Sasa fanya hivi, hata usingoje nimalize, chukua simu yako nipigie sasa hivi, niandikie ujumbe. Hata kama sitapatikana kwa simu, wewe niandikie ujumbe, nitasoma na nitakupigia. Kwa sababu umeona vile mapandikizi wamewateza watu, wamewanyanyasa watu. Wacha tuendelee na mahubiri. Nataka ukae usikize na ufuatilie, ikiwezekana kaa na kitabu na kalamu uweze kufuatilia kuhusu mapandikizi na utaweza kusaidika. Wacha turudi kwa mafundisho ili tuweze kumalizia. Twende kazi.
Ati wakapanda, wamepanda kitu ndani ya maisha yako. Kuna vitu vimepandwa. I'm telling you, unaweza pandiwa hali fulani, unaweza pandiwa hali na uanze kutembea na hiyo hali. How do you know imepandwa? Unaenda hospitals to hospitals. Ukienda hospitali magonjwa, dawa inafaa ikusaidie, right? Lakini pia umejaribu maombi na maombi, lakini the same problem is still there. Is there anybody ambaye amejaribu kutafuta suluhisho from one place to place B, to place C, to place D, to place E, to place F, lakini the problem is still there? Unajaribu na shindwa itafanyika, but the problem is still there. Hiyo ni kitu ambayo usipokuwa careful utajua ni pandikizi ambayo imepandwa na shetani ili kuharibu furaha yako. Sijui kama unanielewa jameni. Oh, kama mapandikizi inaweza ondoka maishani mwako, unaweza songa haraka sana. The reason why umekuwa unaenda polepole ni kwa sababu shetani alitumia tactic na mbinu ya kupanda mapando ambayo sio ya Mungu, ambayo Mungu mwenyewe hajakuwekea. Come on, talk to me, talk to me, talk to me. Unaingia kampuni unachukiwa tu unafutwa. Unaingia ingine unachukiwa tu unafutwa. Na ile ambayo haujachukiwa, oh, manager anakuambia tu toka tu uende, tumesikia tu toke uende. And you are here crying and sitting down and asking questions. What is happening to me? What is happening to my life? I have one boyfriend. Tunakaa miezi miwili tunaachana, napata mwingine. Tunakaa miezi mingine mitatu tunaachana, napata mwingine. Oh, and you think you are not beautiful. Kama umekaa karibu na mdada ambaye anakaa young young, mwambie you are so beautiful, fearfully and wonderfully made. Mapandikizi isifanye ufikirie hauko beautiful. Mapandikizi isifanye ufikirie haujaumbwa sawa sawa. Come on, talk to me, talk to me. You are fearfully and wonderfully made. Let me say it in a better way. You are made in the image of God. I don't care who told you you are not beautiful. Hiyo ni pandikizi. Ayayayaya. I don't care who told you you are not romantic. Somebody came and told you because you are not brown or you are not this or you are not that. Usikubali mambo ya mwanadamu ikufunike. God has the final say in your life. And what I know is I am handsome. I don't care who says I am ugly, I am handsome. I don't care who rejected me, I am handsome. You love me, you hate me, I am handsome. Hey, can I talk to you? When I go to a mirror, I look at my mirror and I talk to myself and I tell myself, come on, handsome man. Shake the hands of two people. Tell them how beautiful and how handsome you are. Tell them how fearfully and how wonderful you are made. Usikubali mtu yeyote akuona akufanye uonekane hata haujaumbwa sawa sawa.
Excuse me, excuse me. Mwambie nimeumbwa nikaumbika. Usikubali pandikizi ije kwa maisha yako na ikufanya ufikirie ati, ha, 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 ha. Can I talk to you please? I understand maybe alikupatia mtoto na akakuacha. It's okay. Maybe alikupatia wawili akakuacha. It's okay. Women, can I talk to you? Mwanamke ni kama pesa. Say money, money, money. Yaani pesa ukiichukua vizuri na uiweke ndani ya matope na uikunje kunje kwa matope, alafu itoe, alafu itupe, kuna mtu ataiokota mami, alafu ataipangusa vizuri mami. Can I talk to you please? I feel the power of the Holy Spirit. I feel the anointing of God here. Inua mikono, sema pandikizi. Tunakung'oa leo maishani. Pandikizi. Some of you mkitoka hapa, you gonna grab your phone and you look for a number. Hata kama umeipoteza utaikumbuka tu. Alafu utaandikia jamaa. Ni jamaa nilikuacha hapo, nikakwambia you are not beautiful. Utaliambia thank you. Thank you for leaving me. You opened my eyes. I now know how beautiful I am. I now know how fearful I am. Hakuna mwanamke anapoteza value ati kwa sababu amezaa. Never. Acha nikwambie, unaongeza value wakati umezaa. Can I talk to you? Wewe ni shujaa, wewe ni mshindi, wewe unafaa kuwa rais wa hii nchi. Unalea mtoto ambaye mtu amemkataa. Wewe ni shujaa. Single mothers, congratulations. You are doing wonderful. You have done a good job. Can I preach like I feel it? Can I preach like anointed? Can I preach like told one? Pandikizi ambaye amepandwa ndani ya maisha yako, ambaye anakosesha usingizi kila wakati. Tunaenda kufanya maombi mazito. Say heavy prayers, heavy prayers. We are going to do heavy prayers and we gonna deal with the enemy ambaye amepandwa ndani ya maisha yako. We gonna uproot the devil. Tunang'oa. Umefutwa kazi, sasa unafikiria you are useless because your manager told you you will never go anywhere. I have good news for you. Only God has the final say for you. Maybe your man of God or your woman of God told you utamtafuta. Only God has the final say for you. Wakaenda wakamwambia Yesu ati wakati umehubiri kuna watu wamesikia na ikawauma na wakakuwa na chuki na wakakuchukia. Kuna mtu ako hapa, wakati alifungua biashara watu wakasikia na ikawauma na wakamchukia. Kuna mtu ako hapa, wakati aliingia kwa hiyo ndoa watu wakasikia na ikamuuma. Sasa wanampiga, wanamtumia mapandikizi. Tutayang'oa.
Yes, yes, yes.
Preach to me, preach to me, preach to me, preach to me.
Yes, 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 yes.
Preach to me, preach to me, preach to me.
Oh, yes. Yeah, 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 yeah.
Talk to me, talk to me, talk to me, talk to me.
Yes, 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 yes.
Talk to me, talk to me, talk to me.
Yes.
Talk to me.
Yeah, yeah.
Weka mkono wako mbele hivi. For a moment fikiria mkono wako ni kioo. Alafu angalia ndani ya hiyo kioo. Sema thank you Jesus. I am fearfully and wonderfully made.
Fully and wonderful man.
Sitaogopa nikisemwa. Sitaogopa nikiitwa sura mbaya.
Talk about mbaya.
I have good news for somebody.
Oh, yes.
Mtu mwenye alikuita sura mbaya. Beauty only lies in the eyes of the beholder.
Hey.
Naweza kuwa sura mbaya kwako, lakini kuna mwenye akiniona tu, akimega ugali ananiona, akiweka kijiko ananiona, akichukua kisu ananiona.
Hey, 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 hey. Yes.
Inua mikono, sema I am fearfully and what?
I am fearful and wonderful man.
Listen, if they see you the next 2 years to come, what a regret.
Oh, yes.
Mtu akikukataa kuanzia leo, mwambie congratulations, because you lost. You will never find someone like me.
Yes.
You lost. Come on.
Yeah.
Come on, mapandikizi. I don't know who is preaching to who. If I am preaching to you or you are preaching to me.
Amen.
But one thing I know, what is happening?
Amen.
Iron is sharpening iron.
Oh, yes.
Iron is sharpening iron. You preach to me, I preach to you.
Oh, yes.
You shout, I shout.
Yes.
You scream, I scream.
Why?
And if somebody asks, are we mad?
Yes.
We say we are mad in spirit.
In the name of Jesus.
We are mad in spirit.
Yes.
Can I talk to you?
Yeah, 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 yeah.
Listen. Kama mtu anaweza kuwa madly in love. Sijui kama mtu amewahi kuwa madly in love. Yaani ukapenda tu. Unaongea mpaka unalala kwa nyasi unainua miguu juu. You are madly in love. I can also be madly in spirit.
Hallelujah.
Can I see people who are madly in spirit? Madly in spirit.
Oh, yes.
They don't care Who is looking at them, they shout.
Yes. Yes.
Nimekuja kufufua watu ambao waliwekewa mapandikizi na ikawapatia machungu maishani mwao, ikawasimamisha maishani mwao.
Yes.
Kuna watu ulikutana nao na wakakuachia alama, ukikumbuka inakuuma. Miaka 5 imepita, lakini bado unakumbuka.
Yes. Yes.
Kuna watu ulikutana nao and they left a mark. Nimekuja kutoa sio tu hao watu na alama zao, tutazitoa zote.
Yes. Yes.
With their memories, tutazitoa zote. Can I talk to you? Can I preach? Like I feel it. I feel the anointing in the house. I feel the power of God in the house. Kama kuna mtu yeyote amepandwa kazini kwako, amepandwa kwa familia yako, anakukosesha usingizi, amepandwa meja unaishi, amekukosesha usingizi, tunamung'oa, tunamung'oa.
Yes. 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 Yes.
Leo ni siku ya kung'oa. Salimia, mwambie jirani, mwambie excuse me, in case you didn't know, leo tunang'oa.
In case you didn't know.
Kuna mtu ameteseka miaka 5, leo ndio unafunguka.
Yes.
Kumbe hii message ndio ilikuwa yako. Kumbe hii message ndio ilikuwa yako. Hiyo ingine haikuwa yako, ndio maana haikufungua.
Yes.
Hii itakufungua.
Yes.
This one is my message.
Oh, yes.
And my miracle is here.
Yes.
I am taking it home.
Yes.
My job is here.
Yes.
I am taking it home.
Yes.
My wife is here.
Yes.
I am taking her home.
Yes.
My blessing is here.
Yes.
I am taking it home.
Yes.
My miracle is here.
Yes.
Kama unaamini, shout. Yani ulianza kibanda ikawauma, ulipeleka mtoto private school ikawauma, ulinunua shamba ikawauma, ulinunua gari ikawauma, tulijenga kanisa
Yes. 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 ikawauma,
unang'ara vizuri nywele unaunda sawasawa biashara yako inafanya vizuri MK anang'ara, MK anahubiri, evangelist anahubiri, bado itawauma.
inawauma, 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 anauma, inawauma, inawauma,
Listen.
Yes, sir.
I'm not just shouting. I am releasing something in spirit.
Yes, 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 yes.
Kuna watu walikuwa hawalali.
Yes.
Wanatembea uanguke.
Yes.
Na sisi hatukai chini leo.
Yes.
Tunasimama waanguke.
Yes.
Kama kuna mtu bado amekaa chini, mwambie haujui.
Hey, hey, hey,
Haujui vita unapigana.
Hey.
Unasimama waanguke.
Wa.
Kama unaweza ruka ruka.
Go, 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 go.
Kama unaweza shout shout.
Yo.
Kuna watu sitaanguka. Nitawaangusha.
Yes. Yes.
Asante kwa kusikiza mahubiri hayo. Najua yamekubariki. Kuna mahubiri mengine mengi ambayo Mungu ametuandalia, na ukitaka kupata mahubiri hayo njoo kanisani utayapata. Na pia nipigie simu. Chukua simu yako nipigie, umebarikiwa na hayo mahubiri. Namba ndio hiyo hapo chini ya screen. Piga hiyo simu niweze kukuhudumia kuhusu kile umesikia hapo ndani. Umeguzwa sana, ni wakati wako wa kupona. Unajua kwa nini nimekuguza? Kwa sababu injili hii imekuwa ni yako. Chukua simu yako uweze kunipigia nami nitakuhudumia. Niandikie ujumbe, na ukiweza pia kuja kanisani kwetu tuonane, tafadhali karibu kanisani kwetu tuweze kuonana. Mungu akubariki sana. Shalom.
Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, tunashukuru kwa kuendelea kutazama runinga yetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop MK Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.